Leo tutaangalia mambo matano yanayoonyesha kuwa uhusiano wako na Mungu ni hafifu au uko imara. Jambo la kwanza, kama unamfuata Mungu kwa ajili ya kile tu ambacho unataka afanye kwako, basi uhusiano wako ni mdogo. Ila kama unamfuata ili ufanye kitu kwa ajili yake, basi umekuwa na uko imara. Jambo la pili, kama unamwomba Mungu pale tu unapokuwa na shida au hali ngumu, basi uhusiano wako na yeye ni mdogo sana. Lakini kama unamwomba Mungu mara kwa mara kwa sababu unapenda kuwa kwenye uwepo wake, basi mahusiano yako na Mungu ni mazuri. Jambo la tatu, kama unakatishwa tamaa na kuchoka pale ambapo hupati kitu unachokitaka wewe kwa Mungu, basi uhusiano wako na yeye ni hafifu. Lakini kama utaweza kumsifu Mungu bila kujali upo kwenye hali gani, basi uhusiano wako na Mungu upo imara. Jambo la nne, kama unampenda Mungu kwa ajili ya yale tu aliyoyafanya kwako, basi uhusiano wako na Mungu ni mdogo. Lakini kama unampenda Mungu kwa sababu ni Mungu kwako, basi uhusiano wako na Mungu uko imara. Na jambo la tano, kama unafikiri unaweza kumbembeleza kumwomba Mungu chochote tu unachotaka, basi uhusiano wako na Mungu ni mdogo. Lakini kama unaamini kuwa Mungu anajibu maombi yako kutokana na mapenzi yake kwako, basi uhusiano wako na Mungu upo imara. Jitathmini upo kwenye kundi gani na ubadilike.